Waziri wa zamani wa Ardhi Profesa Anna Tibaijuka amesema afya za mamilioni ya Waafrika na Watanzania zipo hatarini kutokana na uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha misaada kwa mashirika ya afya duniani hususan PEPFAR na Global Fund, ambapo amesema uamuzi huo ukitekelezwa ni kiama. Kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, Profesa Tibaijuka amesema upatikanaji wa madawa ya kuongeza kinga za mwilini yani ARVs utaathirika. Ninashauri wizara za afya kufahamisha umma wa Watanzania je, ni hatua gani za haraka zinachukuliwa kutathmini jambo hili na kuchukua hatua stahiki. Ikibidi African Union waitishe kikao maalum kuangalia suala hili na kuweka mkakati wa pamoja. Waathirika wa ugonjwa hili la ukimwi ni wa Afrika na ugonjwa haujulikani ulitoka ni wapi, tujitetee. Aidha, juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi ziwekewe nguvu mpya. Upatikanaji wa ARV utakuwa mgumu na kununua ARV kibiashara ni jambo litakalohitaji bajeti kubwa na uwezo wa taifa kwa ujumla ni mdogo na jambo limekuwa la ghafla. Waathirika wengi hawana uwezo wa kununua madawa hayo wenyewe maisha yao yote. Afya zao zikidhoofika, itatumika gharama kubwa kuwauguza, hivyo kusababisha umaskini na vifo. Pia bila ARV maambukizi yatashika kasi mpya. Tuwe macho.